Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha katika video hii katika chaneli yangu hii. Jina langu ni Samuel Ernest. Katika chaneli hii umekuwa ukiona video zangu mbalimbali za nyimbo za kiroho, lakini video hii ni tofauti kidogo. Nimependa kukuhabarisha lakini pia kupongeza kazi aliyofanya mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Fredrick Shoo wakati wa kumuingiza kazini Askofu Yohana Nzelu, kwa kusema wazi ukweli wa kunyimwa haki wachungaji wanawake katika dayosisi ya Kusini Mashariki mwa Ziwa Victoria. Hii ni dayosisi ya maeneo ya mkoa wa Shinyanga na Simiyu. Nimetumia video hii iliyorushwa mubashara katika channel ya televisheni ya Upendo Media siku ya jana tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ili kuonyesha baadhi ya mambo yaliyozungumziwa na Askofu Fredrick Shoo. Maneno hayo ndio msimamo wangu katika huduma na ni jambo muhimu sana la kulisisitiza katika chaneli yangu pia. Linki ya video yote halisi inapatikana hapa chini kwenye kipande cha maelezo na kwenye kadi hii hapa juu unaweza kwenda kuitazama. Nitoe shukrani sana kwenu Upendo Televisheni kwa video hii na kuturushia video hii live au mubashara kabisa. Ikiwa unayo maoni yoyote unakaribisha kuandika hapa kwenye comment, na ikiwa umeipenda bonyeza kitufe cha like, na ikiwa video hii itafikisha likes 1000 nitaandaa mwendelezo wa jambo hili. Awali ya yote naomba nitangulize pongezi za dhati kwa Mchungaji Martha Ernest Mbarangu na familia yake, Mchungaji Julia na familia yake, lakini pia wachungaji wote ambao ni wachungaji wanawake na wadiakonia wote ambao mlitamani sana kuwa wachungaji au wainjilisti, lakini mkalazimika kuwa wadiakonia tu katika kipindi chote cha miaka 10 katika dayosisi hii ya Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, na wanawake wenye wito wa kazi ya Mungu kwa upendo wenu, uimara wenu, uaminifu na imani thabiti, pia kwa kutokurudi nyuma katika kazi ya Mungu. Pongezi pia kwa watumishi wa Mungu wote ambao mliendelea kusimamia neno la Mungu na kuchapa kazi katika kipindi chenu chote cha utumishi wenu, na Mungu awabariki sana. Tusikie baadhi ya mambo aliyozungumzia Askofu Fredrick Shoo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwamba nchi yetu imetupa rais mwanamke, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini na mama amemteua mkuu wa mkoa mwanamke kuwa mkuu wetu hapa. Tunaona jambo hili, tunaona mwelekeo huu chanya unaowahusisha wanaume na wanawake na kutambua kwamba wapo wanawake pia wenye vipaji vya uongozi. Mwelekeo huu ni mzuri kwa maendeleo ya nchi yetu. Na mtu alisema kama unataka kuelimisha jamii, kama unataka kubadilisha jamii, basi waelimishe wanawake sawasawa na unavyoelimisha pia wanaume. Wape nafasi wanawake sawasawa na unavyowapa nafasi wanaume. Sasa katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kuna wakati tulifikiri kwamba huduma ya uchungaji ni huduma ya wanaume tu, na hii kwamba isisogelewe na mwanamke. Lakini kwa kusoma maandiko matakatifu na kuyaelewa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kwamba Biblia inataja wazi usawa wetu katika huduma hii. Kanisa letu, wazee wetu waliotangulia kuanzia miaka ya 90 wakasema hapa hatujafanya sawa sawa, hasa hatujatenda haki. Ndipo nilipoamua kwamba wanawake nao wabarikiwe kuwa wachungaji washiriki katika huduma hii. Hebu naomba wanawake mlioko hapa wachungaji msimame. Asante. Tunaweza kuona wametoka dayosisi mbalimbali za kanisa letu. Wako wengi. Wako wengi. Sasa hivi sijui mchungaji Roho wanafikia wangapi? Karibu 200, 400 wanawake wachungaji katika KKKT. Sasa napenda kuuliza wachungaji wa dayosisi hii simameni. Wachungaji wa dayosisi hii ya Kusini Mashariki mwa Ziwa Victoria simameni. Hebu muangaliane. Sasa ni miaka 10 na mlitoka dayosisi ambayo ilikuwa tayari inabariki wanawake kuwa wachungaji. Mbona hamna mwanamke hata mmoja miongoni mwenu? Nimesema niwaambie, ninawaambia ili dunia nzima isikie kwamba ninyi wachungaji, najua hamjakataa rasmi, lakini mmekataa kimya kimya. Baba Askofu Makala, mmekataa kimya kimya. Miaka 10 haiwezekani kwa katika wachungaji wote hawa kwamba hakuna mchungaji mwanamke hata mmoja. Sasa ninawaomba Baba Askofu, viongozi wapya, Askofu Nzelu, msaidizi wa askofu, halmashauri kuu ya dayosisi hii, katika hili mna deni kubwa, hamwatendei wanawake wenye wito haki, hamuwatendei haki hata kidogo. Na waombeni sana sana. Kuna sharika zimebarikiwa mno kwa huduma ya wanawake wachungaji sana. Sasa huyu anayewaambia mrudi nyuma na mshike tu huduma yenu kama ni huduma ya wanaume peke yake, ni sawasawa na kuacha nusu ya watumishi wa Mungu. Yako mambo ambayo mchungaji mwanamke anaweza kufanya kwa namna ambayo sisi wanaume hatutaweza kufanya. Naliacha kwako Baba Askofu, naliacha kwa kwenu wachungaji, na waachia wajumbe wa halmashauri kuu ya dayosisi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisema niweke ile alikuwa hapa, lakini baada ya kusema haya sasa nikukaribishe ili uweze kuleta salamu za serikali na kuongea na umati huu wa waumini waliokusanyika na viongozi waliokusanyika mahali hapa. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba tumpokee kwa makofi. Karibu sana.